Kazi bwana, twende kazi bwana. Sasa imefika bwana, twende kazi. Twende kazi, sasa imefika. Shida ni nini bwana?
Baba, kaka, unapokuja asubuhi, kuja tafadhali ukuwa umevuka vuka mdomo. Acha kuja kama umepayuka payuka.
Shida iko wapi?
Hujui niliyopitia alafu nakuja hapo ukiwa umepayuka payuka.
Unataka kunipigia simu sasa hivi twende kazi? Shida iko wapi?
Shida iko wapi? Kwani mimi kwa lazima tuende kazi, sina haja na kazi. Niliyopitia imenitosha, sina haja na kazi.
Shida ya nini? Kundi sheria ikataa kuja kazi kwa kwenda kazi.
Baba, hapa tuongelee sina tuongea kuhusu kazi. Sina ya kuja hapo hapa. Sina ya kujua wapi? Hapa tuongea mambo ya kazi ama tuongea mambo ya sira?
Ah, sasa mbona umeboeka sana leo? Sioni ukichangamuka. Imefanya kazi yote hizo, umeona kazi yote imefanya hizi, uone wewe ufanye. Sema twende sasa hivi, twende kazi sasa hivi unasema unataka kwenda kazi.
Nimesema sitaki kazi, niliyopitia kaka imenitosha, imenichosha, hata haja na kazi sina.
Ah, sioni mwenzangu bwana, si uniambie.
Miradi niliyoifanya sasa hii hata sioni maana yake.
Miradi gani si uniambie? Nini hiyo?
Wanijua vizuri kaka,
Nakujua vizuri kaka, nakujua.
wanielewa.
Sana
Sijai kuwa na didimia kazini.
sana naelewa.
Wajua kwetu, wajua mamangu, wajua mdagu alipita alibasi.
Najua huko. Sasa nakujua huyo. Najua pole pole najua.
Eh? Kaka, shida iko hapa sasa, na nitakwambia kwa sababu ni kakaku, na nitakwambia saa hii niliyopitia kaka inaniuma, inaniuma.
Shida ni nini? Si uniambie shida iko wapi? Si uniambie. Niambie tu. Shida iko wapi? Nini nini? Ni nini hiyo?
Mi nimeroa katika maisha ya uongo kutoka nijijua ni kutoka nikuwa mtoto
Gani hiyo bwana? Gani hiyo?
mpaka sasa,
Mimi sisikia. Hata jai niambie hata kidogo bwana.
eh?
Nini hiyo? Jai niambie hata bwana, shida iko wapi?
Jana tulitoka hapa na Sira mapema tukaenda nyumbani.
Naelewa hiyo.
Mamangu alikuja,
Eh.
mama Sira naye alikuwa anakuja tu, hatukuwa tunajua, wakapatana kwa nyumba. Kilichonistua kaka, mamangu alimuita mama Sira jina lake halisi ambalo hata mimi mwenyewe sijui.
Nini hiyo? Shida iko wapi hapo?
Eh?
Yaani huyo kuita dadake mimi wanajulikana wawili, wanajuana. Shida iko wapi hapo?
Kwa fikiria kujuana, kumbe wale ni madada tumbo moja.
Vipi inakujaje bwana?
Makwambia mama Sira na mamangu ni dada tumbo moja.
Hiyo imenishtua bwana we. Yaani wakati wote hujui kama Sara huyo nakaa na yeye kama si mpenzi wako, kumbe ni dada yako.
Waongea ku huyo hata si dadangu, nakwambia ni twin sister.
Vipi inakujaje?
Yaani mimi na yeye ni mapacha, mimi na Sira mimi ni mapacha.
Wacha siasa bwana. Hivyo ndio mnarukanga mimba bwana. Unajua mkishapea watu mimba mnaanza kuruka bwana.
Ah, kaka nakwambia kitu inauma bwana, rabu waga hapa matope.
Inakuuma aje bwana?
Nakwambia inauma rabu waga matope. Mimi kaka naweza nikakuonga bwana.
Hiyo miaka yote umekaa naye, hiyo miaka yote umekaa naye, na sasa hivi unaweza kumruka saa hii ati mara ni sister yako mara nini? Unataka aende wapi saa hii na hiyo sister yako nayo? Ama
Jana ndo nikajua ukweli. Mamangu aliyenilea si mamangu mzazi. Aliyenizaa kumbe ni mama yake Seira. Kumbe Seira na mimi ni dada na ndugu. Sisi ni twins. Mamangu akaniiba akajikata.
Aje sasa bwana. Unajua hapa sasa mimi hata sijielewi bwana.
Akaenda aliyenilea hakuwa na uwezo wa kuzaa. Kumbe aliniiba akaenda kudanganya mimi wake na akanibadilisha majina.
Pole bwana. Hata hii naje nikwambie twende kazi bwana. Wacha tu hiyo mambo yaishie hapo bwana. Ile mambo na familia bwana. Hata umeona hata leo ile twende kazi. Tunaweza kupata shida kwa barabara huko.
Akwambia hiyo kitu kaka imeniua.
Eh?
Mimi hata kazi si hizi.
Sawa bwana.
Ngoja mimi niende nikapumzike kaka.
Hata mimi nimejikata kaka. Tutaonana siku nyingine bana.